Kwa kifupi, kuna hili ni kanisa la MtakatifuClara. MtakatifuClara alikuwa kama dada wa Francisco, sio kwa kuzaliwa, kwa sababu ya kufahamiana, wamekuwa wote wamezaliwa, wamekulia mahali hapa tangu wadogo. Na Francisco alipopata maono ya kwamba amtumikie Mungu katika kuhubiri, lakini namna kubwa katika kuwajali maskini, kuwajali wahitaji, huyu Clara kutoka kwenye familia ya kitajiri, moja ya familia za kitajiri hapa Assisi, sababu hata Francisco naye alitoka kwenye familia ya kitajiri, kumbe alifahamiana nafikiri pia kwa ajili hiyo. Aliposikia habari za Francisco, na kwa sababu alikuwa anafahamiana, akatamani, akavutwa na namna ambavyo Francisco ameanza kuishi maisha yake, kuhubiri, lakini kujali pia, namna kubwa ni kujali wahitaji. Kwa hiyo kumbe baadaye alitoroka kutoka nyumbani kwao, kinyume na wishi za baba yake. Babake alikuwa hataki, alikuwa anataka huyu aolewe, alikuwa binti mzuri mwenye nywele ndefu, lakini akatoroka nyumbani akaenda kumuona Francisco kwenye ile kanisa kule chini. Tulilitaja jana lile pale na Bikira Maria wa malaika. Angel na ni malkia malaika. Kwa hiyo kanisa lile pale. Wakaenda kule, kuna kanisa dogo ndani yake ya lile kanisa kubwa ambapo Francisco ndo alianza kulijenga hilo kanisa na ndio alianza kikundi chake cha kitawa hiki cha Wafransiskani, alianzia kule chini na hata kufa alifia kule kule ndani. Baadaye akaitwa. Kumbe Clara alikwenda akakutana na Francisco kule, na Francisco cha kwanza kufanya alimkata zile nywele zake ambazo siku hizi wengine wananunua, lakini yule Francisco alizikatilia mbali. Akakata nywele, na hizo nywele nani za Clara waliweka ziko humu ndani. Basi naye akaanza kuishi maisha ya ufukara, akawa anaishi kwenye convent ya San Damiano. Kumbe akaacha utajiri wa baba yake na mali nyingine zote, akaanza.